Ambayo inaishi katika ulimwengu huo wa roho. Swali linakuja ni je, mwanadamu anayatambua hayo yanayofanyika huko katika ulimwengu wa roho? Hilo ni swali la kujiuliza. Mimi najiuliza hivyo na wewe pia jiulize hivyo, kwamba yale mambo yanayofanyika katika huo ulimwengu wa roho unayatambua? Amen. Na kama huyatambui, je, wawezaje kuyatambua? Nini ni macho ya kuonea hayo mambo yafanyikayo katika ulimwengu wa roho? Lugha nyingine ya ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana. Amen. Unaposema ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana. Amen. Lakini ulimwengu huo usioonekana, hayo yafanyikayo huko ndiyo yaletayo matokeo sasa ya haya tuyaonayo. Amen. Na kama tutakuwa tunaenda gizani bila kuyatambua hayo yanayofanyika katika ulimwengu wa roho, ina maana sisi tutakuwa tumekaa kwa ajili ya kusubiri matokeo. Amen. Na kama tutakuwa tumekaa kwa ajili ya kusubiri matokeo, tutakuwa hatuna maamuzi ya kuamua nini kifanyike. Amen. Kwa hiyo makusudio yote yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho sisi tutayapokea. Amen. Kwa sababu hatutambui yale ambayo yamekwisha kufanyika huko. Amen. Lakini utakapokuwa umeyatambua, umejua njia ya kutambua yafanyikayo katika ulimwengu wa roho, unayo sababu sasa ya kusema hili hapana, hili lifanyike, hili lisubiri kidogo, hili sasa ndio wakati wake. Amen. Kwa kuwa umejua. Haleluya. Haleluya. Haleluya wapendwa. Tunawezaje sasa kuyatambua mambo yaliyoko katika ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mahali ambapo pa msingi sana. Somo langu la wiki iliyopita ni series pamoja na somo hili linaenda pamoja. Utapata kuelewa kusudio zima ya nini ambalo Bwana anataka kusema na mioyo yetu. Amen. Njia kuu na sahihi kabisa ya kuyajua mambo yaliyoko katika ulimwengu wa roho ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza kuyatambua mambo yaliyoko katika ulimwengu wa roho kwa imani tu peke yake. Amen. Amen. Lakini labda tuangalie imani maana yake nini? Hilo linajibika kwa haraka haraka. Na ninaamini kabisa wote tunaweza tukalijibu. Mtu mmoja anayeweza kunijibu kwa haraka niambie imani maana yake nini? Mungu akubariki mpendwa.
Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Kuna jambo umeliacha hapo. Kuna jambo umeliacha hapo. Kama vile uko sawa lakini hauko sawa.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo ya
Hebu soma basi ili utupe tafsiri hakika.
Amina, tutasoma.
Amen.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Ibrania 11:1 na kuendelea.
ni bayana ya yasiyoonekana.
Andika kwanza hapo. Kitabu cha Waebrania. Haleluya. Ibrania 11 ule mstari wa kwanza.